Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Asante kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia ya Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu uendelee kusubscribe channel yetu, bonyeza kengele, jihakikishie mazingira ya taarifa zetu mbalimbali, na karibu pia nikujuze taarifa tulionayo sasa. Ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu kumalizika kwa mashindano ya Mapinduzi Cup huko Zanzibar, kocha mkuu wa Yanga amepandisha daraja wachezaji wawili waliokuwa sehemu ya kikosi vizuani humo. Mwinyi Zahera ametangaza kuwapandisha mpaka kikosi A wachezaji Shaibu Ramadhan na Gustavo Simon baada ya kuonyesha kiwango kizuri Mapinduzi. Kocha huyo alieleza kuvutiwa na uwezo alionyesha kwenye michuano hiyo licha ya kuwa hakusafiri na timu na badala yake alikuwa akitazama mechi hizo kupitia Azam TV. Wakati huo huo, kikosi cha Yanga leo kimesafiri kuelekea Shinyanga ambako kitakuwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mwadui Football Club itakayopigwa CCM Kambarage Stadium. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo ni mashine zimeongezwa madhubuti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anahakikisha ubingwa na uacha pale Young Dar es Salaam Africans au Jangwani kwa ujumla, bingwa wa ligi kuu bara, na kuweza kuhakikisha kwamba Simba wala Azam hawawasogelei karibu kwa ajili ya kujihakikishia mazingira ya kukichukua kikombe cha ligi kuu bara. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Raylisha Online TV, nimekuletea ripoti hii moja kwa moja. Mwinyi Zahera aamua kujipigia msumari kwa ajili ya kupandisha mashine mbili ambazo hizo zitahakikisha ubingwa unabaki pale Young Dar es Salaam Africans.